Kwambia andiko langu kubwa ambalo nitakuwa ninatembea nalo litakuwa linatoka kwenye kile kitabu cha Esther sura ya 4 ule mstari wa 10 na kuanzia mstari wa 11, lakini nikasema mstari wa 14 ndipo mahali ambapo moyo wangu hasa utakuwa unatoka. Mstari wa 11 ndipo mahali hapa ambapo moyo wangu utakuwa unatoka, mahali ambapo anaongea anasema, kwa maana wewe ukinyamaza kabisa wakati huu, ndipo anasema kutakapo watokea Wayahudi msaada na wokovu kwa njia nyingine, ila wewe pamoja na mlango wote wa baba yako. Anaposema na mlango wote wa baba yako, tunaelewa maana yake ni na watu wa nyumba yake. Anasema na mlango wote wa baba yako, walakini nani ajuae kama wewe hukuujilia ufalme kwa ajili ya wakati kama huu. Kwa hiyo msingi mkubwa ambao nilisema nitakuwa nafundisha kwa siku zingine zote ni kutokea kwenye neno hili analosema, walakini nani ajuae ya kama wewe hukuujilia ufalme kwa ajili ya wakati kama huo. Now, ngoja nianze hapo kabla sijakupeleka leo. Unapoona kwenye Biblia kuna neno limetajwa linaitwa wakati. Unaposikia wakati, na hili neno wakati kwenye Biblia limetajwa mara nyingi sana, kuna mambo ambayo natamani uyaelewe. By the way, nafundisha kudhihirishwa kwa wana wa Mungu kama ulikuwa hujajua nafundisha kitu gani. Unaposikia neno wakati kwenye Biblia, ili neno mara nyingi huwa limegawanyika kwenye makundi makubwa mawili. Kwenye tafsiri ya Kiswahili anaandika wakati, lakini kwenye tafsiri ya asili anapoongea kwa habari ya wakati anaenda mbali zaidi ya hichi tunachokiita. Utaona kwenye Mhubiri anasema, Mhubiri sura ya 9 mstari wa 11 anasema, nami nikaenda na kuona chini ya jua sio wenye mbio washindao katika michezo, wala si watu wa ufahamu wapatao mali, wala wenye hekima wapatao chakula, wala wenye ustadi wapatao upendeleo. Alafu anasema lakini wakati na bahati vinawapata nini? Vinawapata wote. Maana yake anachojaribu kusema, wakati mwingine kinachosababisha mtu awe na matokeo sio ule uwezo, sio physical ability tunayoidhania, sio uwezo wa kielimu. Ninaamini katika elimu, Mungu akubariki kama unaitafuta elimu, kama uko hapa kijana unasoma, soma sana, lakini usitegemee elimu kwa 100%, maana Biblia inasema sio watu wa namna hiyo, ila anasema wakati na bahati wapata wote. So kinachomfanikisha mtu kwenye maisha ni namna alivyojua wakati na fursa ambayo Mungu aliileta ndani ya wakati, na akajua namna ya kuutumia ule wakati. Hicho ndio kitu kinamsaidia mtu kutoka. Utaona kwenye kitabu cha Yohana mahali ambapo anaeleza kuna sehemu kulikuwa kuna kisima ambacho hicho kisima Biblia inasema kilikuwa ni kisima cha uponyaji. Biblia inasema na wagonjwa wengi walikuwa wamekaa pembezoni mwa hicho kisima, maana kuna wakati. Ninalitafuta neno wakati hapa, amen. Anasema maana kuna nini? Kuna wakati malaika huwa anashuka. Kwa hiyo kumbe malaika hashuki wakati wote, ila huwa kuna nini? Kuna wakati malaika huwa anafanyaje? Anashuka na kuyatibua maji. Alafu Biblia inasema wa kwanza kuingia kwenye yale maji yaliyotibuliwa wakati ule ulipotokea, yeye ndio anapona. So it has to tell you ya kwamba kumbe uponyaji wa wale waliokuwa wanaamuliwa wanakaa kwenye kile kisima ulikuwa umeamuliwa ndani ya wakati fulani. Sasa it has to tell you, sio kila wakati ni wakati wako. Nani ananielewa aseme amen. Na sasa labda tuliangalia hili neno niende ndani zaidi, alafu nitakuonyesha ninachotaka kufundisha. Na majuto mengi tulionayo kwenye maisha yetu sio kwa sababu Mungu hakuwahi kujibu maombi, ila shetani, moja kati ya kitu ambacho ana uwezo mkubwa kukifanya ni kuyachezesha majira, kuchezesha wakati, yani kuwachezeshea watu wakati. Wakati wa kuingia wewe unatoka, wakati wa kunyamaza wewe unasema. Si kama unaanza kunielewa hiyo concept, eh? Na ndio maana kati ya ahadi kubwa za Mungu kwenye Biblia, Mungu anapotaka kufanya urejesho kwenye maisha ya mtu huwa harejeshi vitu, huwa anarejesha wakati. Mtu mmoja niambie aseme amen.
Anasema nami nitafanyaje? Nitawarejeshea miaka. Kwa nini asirejeshe? Thank you. Kwa nini asirejeshe vilivyolia? Anasema nami nitawarejeshea miaka iliyofanyaje? Iliyoliwa, iliyoibiwa na madumadu na nzige na pala. Mimi nilidhani Mungu utanirejeshea vilivyoliwa, vilivyoibiwa, vilivyopotea, lakini Mungu anasema hapana, mimi sifanyi kazi ya kurejesha vilivyoibiwa, ninarejesha miaka iliyoliwa. Na ndiyo sababu maombi ukimwomba Mungu ya urejesho, kitu kikubwa Mungu huwa anafanya, anayachezesha majira yanarudi kwenye mzunguko ambao uliwahi kuumisi. Ukiingia kwenye ule mzunguko ndio kuna kitu kinatokea kwenye maisha yako. Kwa hiyo unapoomba juu ya urejesho, Mungu anachokirejesha, acha kufikiria kwamba sasa hapa kuna mambo yataanza kuja. No, Mungu huwa anarejesha mzunguko. Katika jina la Yesu ninaomba Bwana akakurejeshe mzunguko fulani uliowahi kuukosa kwenye maisha yako. Na ule mzunguko unapoutumia sasa ndio huo wakati ambao anasema sasa. Ndio hapa anaandika hapa Mordekai anamwambia Esther kwenye ule mstari wa mwisho sana, anasema walakini ni nani ajuae kama wewe ukuujilia ufalme kwa ajili ya wakati kama huu. Sasa unapoona neno wakati kwenye Biblia huwa linakuwa limegawanyika kwenye maeneo makubwa mawili. Eneo la kwanza, tunaposoma wakati kwenye Biblia kuna kitu tunaitwa Kronos. Andika tu hivyo hivyo kwenye lugha ya asili, ukisoma wakati kuna kitu tunakiita Kronos. Kronos. Yaani ni hivyo hivyo Kiswahili hivyo hivyo Kronos. Ambayo ukisoma Biblia ya asili mahali popote wameandika wakati, ni kuna mambo mawili tu yanatokea, ama Kronos ama Kairos. Kwa hiyo neno jingine la wakati la pili ni Kairos. Kwa hiyo sasa ukielewa tafsiri na tofauti ya haya mambo ndio utajua wakati upi Mungu alikuwa anasema nini. Sasa Kronos ni kitu gani? Tunapoongea kwa habari ya Kronos, kimsingi Kronos ni majira yenye mzunguko. Ambayo hii Kronos ni neno la Kigiriki ambalo tafsiri yake linatafsiriwa kwenye tafsiri ya kawaida kabisa ile chronological. Sasa hiyo nafikiri utakuwa umenielewa vizuri zaidi. Ile chronological si unajua ni nini? Ni sekunde ambazo hizo sekunde zinazaa dakika, dakika inazaa saa, saa linazaa masaa, masaa yanazaa siku, siku inazaa wiki, wiki inazaa mwezi, miezi inazaa mwaka. Hiyo tunaita chronological. Kwa hiyo unapoona kwenye Biblia limeandikwa neno wakati, ni vizuri ukaelewa hapa anaongelea kwa habari ya wakati huu ama kuna wakati ule wa pili. Kwa hiyo chronological ni yale majira yanayoweza kuhesabika ambayo hayo majira Mungu ameyaweka kwenye maisha ya mwanadamu. Lakini tunaposema kwa habari ya kairos, kairos ni wakati usiopimika. Yaani kairos tunasema kwa Kiswahili chepesi ni majira sahihi ya jambo kutokea. It is the right moment for visitation. Majira sahihi ya kujiliwa ama ya kutembelewa, yani kairos. Kwa mfano, tumeongea kwa habari ya Kronos, ya kwamba Kronos unaweza ukaihesabu, lakini kairos huwezi ukaihesabu kwa sababu kairos huwa inakuja ghafla. Kwa mfano, mahali kwenye kairos kwenye Biblia ni eneo gani? Mahali kwenye kairos unapoona kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2, wanasema walikuwa, Biblia inasema walipokuwa wamekaa mule nyumbani, wamekaa kule wanasubiri ambapo Yesu aliwaambia wasitoke. Biblia inasema walipokuwa wamekaa kwenye nyumba ile pamoja, Biblia inasema ghafla ukatokea upepo ukienda kwa kasi. Lile neno ghafla ukatokea upepo. Kwa hiyo kile kilichotokea ghafla ndio kinaitwa kairos. Na anachokitamka hapa Mordekai anaposema nani ajuae, pengine Mungu alikuleta kwenye ufalme kwa ajili ya wakati kama huu. Kwa hiyo ule wakati anaozungumzia pale ni kairos, yani maana yake kinachotakiwa kufanyika sasa ni ama kifanyike sasa ama kisifanyike tena, kisubiri mzunguko mwingine tena.
Ndio maana Mordekai anasisitiza, anasema ili jambo usilichukue kwa wepesi, kwa sababu inawezekana yani wewe kwenda ikulu ilibidi yani matumizi yako yote ya kukaa ikulu, legacy yako ilikuwa ni wewe kufanya jambo hili na jambo hili peke yake. Yani usipofanya hili, hata ufanye mangapi mengine hayatakuwa na maana, kwa sababu kilichokuleta ni hichi. Kwa mfano, kilichomleta Yesu duniani sio kuponya wagonjwa. Kilichomleta duniani Yesu hata sio kufanya vyote alivyovifanya, sio kufanya miujiza. Yesu alikuja kufa. Kwa hiyo kama Mordekai anavyomwambia Esther, nani ajuae pengine uliujia ufalme kwa ajili ya wakati huu, ni sawa na Yesu ambavyo angekuja duniani amekaa miaka yote, kaponya, kafufua, katembea juu ya maji, katoa pepo, alafu siku ya kufa anaahirisha. Yaani ile siku ya kufa, na alitaka kuahirisha. Alienda kabisa kule akamwambia kiongozi, ikiwezekana, yani kwa hichi kikombe kiniepuke. Na utajuaje kwamba it is your kairos? Utajuaje kwamba ni majira yako ya kuzaa kitu? Resistance huwa inakuwa kubwa kiasi kwamba inataka uahirishe kile. Unaona upinzani unakuwa mkubwa kiasi kwamba ukiona hivyo ujue huo ndio wakati wa kuomba na kuomba tena, maana inawezekana kwa hicho kimoja utakachokifanya kitabadilisha status yako. Yesu anapotaka kwenda kuahirisha anamwambia Baba, kama inawezekana, nimeshaponya, imetosha. Lakini anaenda mbali, anasema sio kama ninavyotaka mimi, bali mapenzi yako yatimizwe. Anaposema hivyo, Biblia inasema malaika wakaenda wakamtia nguvu. Kwa hiyo unaposikia ya kwamba unatakiwa kutimiza jambo fulani na moyoni mwako unaona unapata uzito, pengine hiyo ni ishara ya kwamba kuna kitu kinataka kuzaliwa. Na Mungu amenituma nije kuongea na mtu hapa ndani. Hicho kitu lazima kizaliwe kupitia wewe, na lazima kizaliwe sasa katika jina la Yesu Kristo. Wewe unavyodhani mimi nimekuja hapa kwa bahati mbaya? Yaani unajua haya mambo jinsi ambavyo tunaangalia, kuna wakati huo tunadhani ya kwamba yani kwa sababu ratiba ya kanisa letu ni mwezi wa 10. Kwa hiyo unajua kwamba yani ilibidi tu hii semina ipite, ya kwamba tunamchukua. Hapana, mimi sijaja kama mtu yoyote. Yani najua as long as nimekanyaga hapa, yani kuna kitu lazima kizaliwe saizi, saa hii, katika jina la Yesu. Huwa nawaambia watu na okay, uzuri nilishajitambulisha niko nyumbani, kwa hiyo hutakwazika. Huwa nawaambia watu mimi siendi mahali kwa bahati mbaya kabisa. Sijui kama yuko ambaye anaenda kwa bahati mbaya, ila as for me na mtanisamee, nitakuwa natoa sana ushuhuda wangu kwenye haya mahubiri kwa sababu tu kubwa mbili. Moja ndio na uhakika nao. Moja ndio na uhakika nao ni yani, kwa hiyo hata nikikusimulia habari za Mungu aliniponya kidole, usianze kuwaza mbona fulani aliwahi kufufua. Mimi sikuwepo wakati anafufua, ila wakati naponywa kidole nilifanyaje? Nilikuwepo. Kwa hiyo na uhakika nao zaidi. Lakini huo ndio ambao utakutia moyo zaidi, kwa sababu lengo la ushuhuda ni kukuonyesha nguvu ya Mungu wa ushuhuda na sio mtu. Kwa hiyo chochote nitakachokuambia usinione mimi, muone Mungu mtendaji ambaye anaweza katenda na kwako. Kwa hiyo wanajua kabisa hakuna mahali naenda isipokuwa kuna assignment ya kimungu. Sasa na ninaamini nimekuja hapa, this is the right moment ya kitu kuzaliwa. Yaani kuna kitu lazima kizaliwe na lazima kizaliwe saa hii. Maana ni nani ajuaye ya kwamba ulikuja Mbeya kwa ajili ya majira haya? Nani ambaye anajua ya kwamba ulikuja THM kwa ajili ya majira haya? Nani ajuaye ya kwamba ulikuja duniani kwa ajili ya, nani ajuaye umekaa kwenye hiyo ofisi, kwenye hiyo biashara, kwenye hiyo ndoa? Nani ajuaye Mungu alikuleta kwa ajili ya wakati kama huu? Na huu wakati ukiupoteza, umepoteza kusudi lote la Mungu kwenye maisha yako. Kuna kitu kinaanza kuja tena, kinakuwa cycle mpya tena. Na hapa vijana niwaambieni, na moja kati ya kitu ambacho shetani ndio anakifanya kwa ujanja mkubwa ni hichi. Na anajua kabisa wakati wako jinsi vile ulivyo. Unajua shetani hajui mpango wa mtu ndani ya mtu, ndani ya Mungu, mpango wa Mungu ndani ya mtu. Lakini shetani anajua namna ya kuguess. Unajua shetani huwa anaguess kwa kufanya kitu gani? Siku tutakao kutolea unabii. Mliowahi kutolewa unabii wote mnaelewa, siku ulipopokea unabii mambo ndio yalikuwa magumu.
Aha. Nani amewahi kuambiwa kwamba unasimamishwa tena kwenye ibada? Naona Mungu ana mpango wa kukuinua, unalia na machozi, unajua unainuka kesho asubuhi. Hamna mwanangu. Unajua kesho, alafu utagundua unapoamka baada ya ule unabii ni kama kuna vita imeongezeka. Unasema mbona kama lile neno? Ni kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho adui alikuwa anakuonaona ila hana uhakika. Kwani huyu Mungu anamuwazia nini? Ninapotamka maana yake kwenye ulimwengu wa roho ameshajua kwamba aha, kumbe huyu ndio amekusudiwa kuwa hichi. Sasa mashambulizi yote yanaelekezewa kwako, na ndio maana siku unapopokea neno la kinabii, badala ya kushangilia, ingia kwenye maombi. Nani ananielewa? Sisi kuna kitu tunakiitaga maombi ya kuwatamia. Unaenda kuliatamia lile neno ambalo Bwana amelisema. Unaenda kwenye maombi kwamba Mungu, katika jina la Yesu, neno lako halitakurudia bure, andaa moyo wangu, andaa. Na ndio sababu wengi tuna maneno ya kinabii hayajawahi kutimia, kwa sababu Mungu anapotangaza unabii hakupi kusherekea, anakupa kujiandaa na kusimama kwenye nafasi kwa ajili ya unabii ulioko mbele yako katika jina la mamlaka la Yesu Kristo. Kama unakubali sema amen. Ninakumbuka maisha yangu, mimi ni matokeo ya maneno mengi ya kinabii ambayo Mungu aliweka kwenye maisha yangu. Lakini toka nimepokea hayo maneno, yani nilikuja kugundua ni kama kuna vitu vinawaka, ndio nikaja kugundua siri ya kwamba shetani hajui. Sasa kinachotokea ni hivi, hii Kronos, asante Roho Mtakatifu amenirudisha hapa. Hii Kronos, chronological, haya majira yanayohesabika, haya ni majira muhimu kwa sababu ndiyo yanayoamua kairos ya mtu itakuwaje. Yaani unavyotembea kwenye hizi siku, mwezi, mwaka, dakika, zinaamua ile ambayo inaitwa ghafla. Hivi unajua hata kinachoitwa ghafla sio ghafla. Ni ghafla machoni pa watazamaji. Maana kwenye ukisoma Matendo ya Mitume anasema walikuwa wamekaa mahali pamoja, alafu ghafla ukatokea upepo. Lakini ule upepo kimsingi, mwandishi anasema ghafla ukatokea, lakini ule upepo ni matokeo ya watu kukaa mule ndani kwa siku za kutosha. Na ndio maana kuna watu walikuwepo kama watu 500 mule walioambiwa wasiondoke. Wengi walikuwa wamekaa. Kapita siku ya kwanza, siku ya pili, wakawa wanaangalia saa, mtu akakumbuka ya kwamba na vikoba, mimi ndio na marejesho. Akaamua akasema sasa akishuka taniambia. Akaamua aende. Kumbe Roho Mtakatifu anachuja walio na utayari wa kuweza kuyavumilia majira mpaka yatakapotokea. Wakaondoka kutoka 500, Biblia inasema wakabaki watu wangapi? 120. Sasa watu wa mahesabu hapo mnaelewa, kuna watu karibu 300 na kitu hapo wameondoka, si ndivyo? 300 karibu na kitu hapo wameondoka, 300 kama 80 kama sio na kitu wameondoka, wamebaki watu 120. Alafu wale watu 120 na wenyewe walipobaki, kwa sababu sasa ule mzunguko ulipokamilika ndio ghafla kuna kitu kikatokea. Nisikilize nikwambie, Mungu huwa ana mzunguko wa maisha ya kila mtu, na ule mzunguko ni sawa na mimba ambayo Mungu ameiweka, ambao ule mzunguko unaamuliwa na hii maisha tunayoishi haya kila siku, namna ambavyo tuna conduct maisha yetu kila siku. Sasa utakuja kugundua kuna siku yako ambayo ndio Mungu aliiweka iwe ni majira yako ya kujiliwa. Na ndio maana kwenye Wagalatia anaandika hivi, anasema ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu akamtuma mwanaye. Kwa hiyo kumbe Yesu alikuwa hatakiwi kuwahi wala kuchelewa. Alikuwa anatakiwa kuja ndani ya utimilifu wa nini? Wa wakati. Na ukisoma vizuri Biblia na ukaielewa historia, utagundua kwa nini Yesu alitakiwa kuwahi. Hakutakiwa kuwahi wala kuchelewa. Sijui niliwahi kufundisha hapa ama ni mahali fulani, nikasema kimsingi katika mambo mengi ambayo Mungu alikuwa anasubiri, ambayo ndio Biblia imeandika utimilifu wa wakati, Mungu alikuwa anasubiri Yesu asizaliwe kama hakuna barabara. Hayo macho mimi nayajua kabisa, na hayanizuii kukwambia ninachotaka kukwambia. Ngoja niwaambie, yani Yani anapoandika ilipowadia utimilifu wa, ni Wagalatia 4:4 pale. Anasema na ulipowadia utimilifu wa nini? Wa wakati. Mungu akamtuma. Katika mambo ambayo Mungu alikuwa anayasubiri yatokee, utimilifu wa wakati ni pamoja na Yesu alikusudiwa kwanza mpaka barabara zitengenezwe ndio Yesu azaliwe. Sasa ngoja tuende kwenye maandiko. Kitabu cha Danieli sura ya 2 utasoma mwenyewe nyumbani. Mbona imekuwa nzuri hapa. Kitabu cha Danieli sura ya 2. Kuna ndoto inaotwa na mfalme Nebukadneza. Na ile ndoto anaona kuna sanamu iko mbele yake. Tunafahamu hiyo habari, eh? Na ile sanamu ina kichwa cha dhahabu, kifua cha shaba, ina mambo mengi inaeleza pale, miguu ya chuma na nini. Na utaona kwenye ile ndoto, kwenye utafsiri wake anakuja kusema ya kwamba anapokuja kutafsiri Danieli ile ndoto, anasema ile sanamu, kichwa, kifua, kiuno, miguu ni tawala za wanadamu zitakazokuja kutokea. Anasema kichwa kile cha dhahabu ni mfalme huyu Nebukadneza. Anasema na kile kichwa cha dhahabu nalikiona ni wewe mfalme ewe Nebukadneza. Anasema Mungu amekupa wewe wanyama wa kondeni na wafalme. Wakati huo Nebukadneza anatawala dunia. Anasema na baada ya utawala wako utakuja utawala mwingine ambao itakuwa ni utawala wa kifua cha nini? Cha shaba ama cha chuma. Utaenda utasoma mwenyewe hapo, utaangalia. Anaelezea, anasema na baada ya tawala hiyo utakuja tena utawala mwingine, utakuja utawala mwingine ambao sasa ukisoma historically utakuja kugundua wakati Nebukadneza anaota ndoto, yeye ndio alikuwa kichwa cha dhahabu. Baada ya kichwa cha dhahabu, nilikufundisha kidogo jana, Nebukadneza utawala wake ukaja ukapinduliwa na utawala mwingine wa Wamedi na Waajemi. Na Wamedi na Waajemi wakaja wakapinduliwa na utawala mwingine wa Kigiriki. Na utawala wa Kigiriki ukaja ukapinduliwa na utawala mwingine wa Kirumi, ambapo Yesu anakuja kuzaliwa kwenye utawala wa Kirumi. Danieli anapotafsiri ile ndoto anasema hivi ya kwamba Mungu ndiye ambaye ameamua, yani Mungu ndiye ambaye ameamua hizi tawala, yani wewe amekupa wewe, na baada yako utakuja utawala mwingine, na baada ya ule utawala mwingine utakuja utawala mwingine. Sasa swali la kujiuliza, kama Mungu ameshazipanganisha hizo tawala kiasi kwamba anamuonyesha mtu kabla hazijatimia, maana yake zilikuwa zina kusudi fulani ambalo kusudi ngoja tulitafute. Mungu anatumiaga hata waovu kwa ajili ya kusudi la wema. Sio kama kuna mtu ananielewa. Nasema Mungu anatumiaga hata waovu kwa ajili ya kusudi la nini? La wema. Twende. Nebukadneza, mtawala katili aliyewahi kutokea duniani. Alafu Mungu amemruhusu Nebukadneza akae kutawala watoto wake, taifa lake, Israeli, mafirstborn na malastborn wa Mungu wale. Watoto wanaodeka sana. Utajiuliza kwa nini Mungu hawaruhusu waende wakakae kwa Nebukadneza? Utakuja kugundua Nebukadneza alikuwa ni mtumishi wa Mungu wa kulishikisha adabu taifa la Israeli. Kwa sababu Mungu alishawaambia, ninyi mkitembea kwenye agano langu, mkitembea kwenye agano langu, mtakuwa ni watu wangu na mimi nitakuwa ni Mungu wenu. Anasema lakini mkitoka nje ya agano langu nitayaruhusu mataifa mengine yaje kutawala juu yenu. Kwa hiyo kipindi hicho wakapinda sana. Mungu akajua hapa ninamleta nani, akawaletea mtu kichaa hajawahi kutokea dunia nzima, anaitwa Nebukadneza. Achana na zile story unazosoma, yani Nebukadneza alikuwa na tundu la simba, yani sijui unajua kwenye ufalme wake unaona kulikuwa kuna tundu la simba. Zile za kina Darius maana yake walikuwa wamerithi kwenye kutokea kwenye utawala wa Nebukadneza. Alikuwa ni kichaa kichaa kichaa. Na Mungu ndio akawaweka pale wakina Danieli na taifa likakaa. Walipokaa wakashika adabu, ndio ile miaka 70 ikafanyaje? Ikaisha. Mungu akalileta taifa lingine la Wamedi na Waajemi. Na kusudi la taifa la Wamedi na Waajemi, kwa hiyo ile taifa likaja likaipiga dola ya Kibabeli, Wairani na Wakuwait ndio wakaingia kwenye utawala, wakaitoa Babeli. Kwa sababu gani? Imeshamaliza kusudi lake. Yaani kusudi lenu ninyi ilikuwa ni kuwatia adabu hawa, na adabu walitiwa kweli.
Ukiachana na yale mambo tunayosoma kwenye Biblia kwamba mtu anawekwa kwenye moto, alafu huo moto jamaa anaagiza anasema moto uchochewe mara 7. Hivi umewahi kuelewa hicho kitu? Mimi nilikuwa najua moto ni moto. Kumbe kuna moto uliochochewa mara 7. Come on, come on, come on. Amka utanielewa vizuri zaidi. Mimi nadhani moto huwaga tu ni moto. Kwa hivi na wewe umewahi sijui kama mimi ama una akili sana kuliko mimi labda. And it's very okay. Ni sawa pia kuwa na akili kuliko mchungaji. Ni sawa kabisa, usijisikie vibaya. Ila mimi nilikuwa nadhani labda ule moto tu, yani degree ya ule moto waga tu ni moto wa kawaida, yani moto ni moto unaunguza. Lakini kuna mtu ana uwezo wa kujua huu moto umechochewa mara moja, mara mbili, mara tatu mpaka mara ya 7. It has to tell you huyo mtu ana akili, lakini pia ni mkatili kiasi gani. Na Biblia inaeleza wazi, inasema ule moto ulikuwa ni mkali kiasi kwamba unakumbuka wakati wale walioenda kuwatupa, yani moto uliwalamba watu waliokuwa wameenda kuwatupa. Ndio kiwango cha moto iliyokuwa nayo. Sasa hayo yameandikwa, pengine katika machache yaliyoandikwa tujifunze, lakini jiulize ni mangapi mengi ambayo yalikuwa yanatokea na hayajafanyaje, hayajaandikwa. Walifanywa nini? Nilikuwa nasoma kwenye historia mama, wakati mwingine nikaona pastor Nebukadnezar anasema moja kati ya adhabu pia ambazo alikuwa anatoa tu, adhabu tu za kawaida hizi, yani kama ambavyo sisi tuna kifungo, labda sema atapewa kifungo cha miaka 3 jela na faini ya shilingi 50,000. Na yeye sasa katika adhabu zake za kawaida kabisa, mtu ambaye alikuwa anaenda kinyume na neno lake ambalo amelitamka, kinyume na neno lake, kitu kilichokuwa kinamtokea, wanasema alikuwa anafanya kitu cha namna hii, anachukua farasi wanne wa vita. Nikisema farasi wanne wa vita, unatakiwa unielewe. Tunapopima kwenye kiwango cha sasa, tunapopima uwezo wa gari, kuna kitu huwa tunakiita horsepower. Nani ananielewa? Yaani tunapopima sasa hivi magari, kuna kitu huwa tunakiita horsepower. Hii gari horsepower yake. Kwa hiyo zile namba zinapozidi ndio uwezo wa nguvu ya mashine ya gari. Sasa unaposikia farasi wa vita ama farasi wa mfalme kwenye Biblia, inatakiwa ikueleweshe ya kwamba hao ni farasi wenye misuli kuliko farasi wengine wote. Alafu wale farasi wanne, kila farasi anageukia upande wake, yani mwingine mashariki, mwingine magharibi, mwingine kaskazini na kusini. Alafu kila farasi anakuwa amefungwa kipande. Yani kama amegeukia kulia, anafungwa mkono wa kulia anaenda huku, anafungwa mkono wa kushoto anaenda huku, anafungwa mguu wa kulia anaenda huku, anafungwa mguu wa kushoto anaenda huku. Alafu wale mawarrior sasa anachukua wale mashujaa wa vita wale, alafu anawaweka kwenye farasi. Kila shujaa amepanda farasi wake, alafu anasimama pale, anapiga tu hatua 1, 2, 3 kwa mwendo wa jeshi, kimbia pa! Ile spidi wanaotoka nayo farasi ndio vipande ambavyo mtu anakatwa. Kwa hiyo mkono mwingine utaenda na farasi huyu, mkono mwingine utaenda na farasi huyu, mkono mwingine, mguu mwingine utaenda na farasi huyu, mguu mwingine. Yani ndio mtu anaachanishwa namna hiyo. Ni moja kati ya adhabu za kila siku za Nebukadnezar. Sasa hapo ndio unielewe. Kama Mungu alikuwa amemweka kuwatia adabu watoto wake, kweli adabu walishika. Kwa sababu wewe unasikia tu zile Danieli kwenye tundu la simba, unazisikia tu zile, yaani kwamba tu mtu kwamba anafuga simba ikupe kuelewa ni mtu wa namna gani. Yaani kwamba tu mtu anafuga nini? Simba, ana simba, ikupe kuelewa. Sasa angalia, asante Roho Mtakatifu. Angalia hapa. Msimu wake pamoja na nguvu yote aliyokuwa nayo ulipopita alipita. Na ndio sababu mwanadamu, kama kuna kitu unatakiwa kukiondoa kwenye maisha yako ni kiburi. You are not that important unless ni Mungu amekupa hiyo nafasi. Imagine mtu kama Nebukadnezar. Historia nyingine inaonyesha ya kwamba alijenga ukuta kwenye ule mji wa Babeli. Hii itakusaidia sana. Kwenye mji wa Babeli historically wanasema ukuta uliokuwa umejengwa, ukuta wa ulinzi, juu ya ukuta, sio yani juu ya ukuta. Juu ya ukuta kulikuwa kuna uwezo wa magari mawili ya kivita kupishana juu ya ukuta, upana wa ukuta ndio ukuta wa ulinzi aliojenga. Lakini unajua ufalme wake ulipinduliwaje? Belshaza, hiyo sasa imeandikwa kabisa kwenye Biblia. Usiku wakati wanafanya party, walikuja tu watu wameingia, wakavamia, wakamuua usiku ule ule. Kwenye ile kidole ilichoandika Mene Mene Tekeli na Peresi, anasema na usiku huo huo aliuawa.
Historically ukifuatilia walipitia wapi kwenye hizo, mtu mwenye hemaya kubwa kiasi hicho, walipitia kwenye mabomba ya vyoo. Yes, yani walitumia, yani sio kama unaelewa, Mungu akiamua anasema Bwana asipolinda wanaolinda wanafanya kazi bure. Bwana asipojenga wanaojenga wanafanya kazi bure. Na ndio maana maombolezo wanasema, je, ni nani atakayesema neno nalo likawa ikiwa Bwana hakuliamuru liwe? Ninaomba juu yako katika jina la Yesu ya kwamba kazi yako isiwe bure, ufanye ikiwa Bwana anafanya. Imagine, yani amejenga ukuta magari mawili, lakini kuna watu tu wakapata akili ndogo wakapita kwenye mabomba ya vyoo. Yaani maji, mabomba yanayotoa maji machafu nje ya mji, watu ndio wamepita humo, wakatokezea ikulu kupitia bomba la chooni, wakamuua mfalme. Ufalme wenye nguvu namna hiyo ndio ukatoweka. Kwa nini? Kusudi lake lilikuwa limeshaisha, taifa limeshashika adabu. Na ndio maana anaandika kwenye Danieli sura ya 2, anasema Danieli kwa kuvisoma vitabu alijua ya kuwa majira ya taifa la Israeli kuwa katika ukiwa yamekamilika. Maana yake Danieli asingesoma vitabu asingejua majira, na tungeona taifa lililotakiwa kukaa miaka 70 wamekaa miaka 100. Sio kwa sababu Mungu ni muongo, lakini kwa sababu hawakuwa sensitive enough kujua Mungu aliwakusudia kairos yao iwe ni wakati gani. Kwa hiyo utagundua kuna wakati tunaomba, kuna wakati tunalia, kuna wakati tunafunga, na Mungu anakuwa tayari ameshatuma wakati wa ukombozi, lakini kuna vitu hatujavijua. Na ndio sababu Mungu amenituma nije nikuhubirie ili wewe iandikwe kwako, naye Suzana, naye Moses, naye wewe kwa jina lako. Kwa kumsikia Pastor Fred alijua majira ya kuchomoka kwake. Aya, siuni mbona nafundisha vizuri kuliko unavyosema amen? Niambie amen tafadhali. Nani ananielewa? Kwa hiyo utagundua kumbe kairos haimsubiri mtu. Hivi tunajua kina mama mko hapo, wakati ukijifungua ukifika haukusubiri wewe kama ulijiandaa au hukujiandaa. Aya, hausubiri, utasikia tu ile chupa ya uchungu imepasuka, ama unayo baby show ama hauna, ama ulishamuandaa mtu ama hujamuandaa, kwa sababu ni lazima hicho kitu kinatakiwa kitokee wakati huo na wakati huo pekee. Ndio inavyotokea kwenye maisha yetu, wakati majira ya kujibiwa na Mungu yamefika na wewe hauna kitu ulichowahi kujiandaa. Ndio sababu walokole wengi wana maombi yanayoonekana ni kama hayana majibu. Sio hayana majibu, majibu yalikuja, you are not prepared. Kuna mtu anasema mimi mfanya biashara mkubwa, umekaa, lakini tukikuuliza hata idea moja ya biashara, yani ya hiyo biashara kubwa uliona, just single idea, idea moja ya biashara uliona, anasema unajua pastor, mimi nikipata mtaji mitaji haiwafuatagi watu wasio na mawazo. Watu wenye mawazo wanavutia mitaji. Kwa baba, fungua kazi yako tu baba, fungua. Na walokole mnavyojua kuomba, si unajua yale maombi yetu ya kufungua, fungua, fungua. Sawa, hata mimi naombaga yale, sikucheki, na mimi naombaga yale, lakini yale maombi usipokuwa umejipanga hakuna kitu kinafunguka. Na ndio maana wewe kila mwaka unakiri huu ni mwaka wangu, wewe ni shahidi, huu ni mwaka wa 9 unakiri mwaka wako na hakuna kitu kimewahi kutokea. Kila mwaka wasema mwaka ni mwaka wangu, mwaka wangu, wa 3, wa 4, mwaka wa 9 unaimba tu mwaka wako. Kwa sababu gani? You were not prepared for a season. Kama anakusaidia Roho Mtakatifu sema amen. Kama Roho Mtakatifu anakusaidia sema amen. Roho Mtakatifu ameniweka hapa leo, na pengine nilikuwa sijui nitakaa hapa. Nani ajuaye ya kwamba katika wakati kama huu uliujilia ufalme? Ndio hicho ninachotaka kukiongelea hapa. Kwa hiyo taifa lile, ufalme, utawala wa Kimedi na Kijemi, wa Kibabilon umeshatimiza kusudi lake. Mungu anawaleta utawala mdogo wa Medi na Waajemi. Alafu wa Medi na Waajemi wanakuja kufanya nini? Kazi yao inakuja kuwarudisha Israeli, kwa sababu wameshashika adabu, kuwarudisha Israeli kwenye taifa lao ili waende wakajenge tena hekalu na wakajenga tena miji iliyobomolewa, ambalo hekalu lilikuwa limebomolewa kwa mara ya kwanza na Nebukadneza. Ndio anatokea mtu anaitwa Cyrus the Great, Koresh.
Chini ya kina Zerubabeli na kina Nehemia ndio wanarudi kwenda kujenga. Koreshi anatangaza, na hatangazi tu kwamba hawaruhusu tu watoke waende wakajenge. Anawapa na fedha, anawapa na resources, anawapa na kila kitu. Kwa hiyo unaona Nebukadneza kazi yake ilikuwa ni kuwatia adabu, alafu Koreshi na Uamedi na Waajemi kazi yake wakishapata adabu awarudishe. Waliporudi wakaenda wakakaa wakazoea, kazi ya Koreshi ikaisha. Utawala wa Wamedi na Waajemi ukaangushwa, ukaingia utawala wa watu wanaitwa Wagiriki. Wagiriki wakaingia kutawala chini ya mtu anaitwa Alexander Mkuu. Iskanda Mkuu kwa Kiswahili, the Great, Alexander the Great. Hiyo hata kwenye historia ameandikwa. Yaani na ndio ujue Biblia ni kitabu cha kuaminiwa sana. Ambayo ukienda huyu kwenye kitabu cha Danieli nafikiri sura ya 7 au sura ya 9 pale anatabiriwa chui mwenye mabawa ya tai, chui mwenye vichwa vinne na mabawa ya tai. Vile vichwa vinne vinawakilisha utawala wa Kigiriki uliokuja kugawanyika kwenye maeneo makubwa manne. Mabawa ya tai yalikuwa yanaonyesha speed. Chui ana speed, lakini tai anapaa umbali mrefu. Kwa hiyo yana describe sifa za huyu mtawala anayekuja. Alexander the Great akiwa na miaka 29 tayari alikuwa mtawala wa dunia nzima. 29. Kuna mtu wa miaka 29 anakaa kwa shemeji. Tutasema pastor unaingilia mambo yangu. Sasa ndio shughuli zangu hizo yani. Si kama unanielewa eh? Kuna mtu ana miaka 29 anatawala nini? Dunia nzima. Na zamani mtu wa Mungu ukisikia mtu anatawala dunia, utawala wa zamani sio kupigana kula. Yaani zamani ukisikia mtu anatawala, tafsiri yake huyo mtu ana nguvu ya kivita, ana uwezo. Alexander amekufa akiwa na miaka 32. Akiwa na miaka 32 amekufa akiwa tayari ameshapigana vita, amemaliza dunia nzima. Sasa ukisoma historia ya Alexander inamuongelea alikuwa ni mtu wa vita, alikuwa ni mtu anayependa vita, sio tu mtu wa vita, ni mtu anayependa vita. Somewhere in history ukisoma, Alexander alipiga akaenda mpaka kule sehemu za India, wakaenda kwenye bahari ya Hindi kule, wanajeshi wake wakamfuata, wakamwambia mkuu, vita imeisha. Akasema kwa nini? Akasema tumemaliza, hakuna watu tena wa kupigana nao. Wanahistoria wanasema alilala chini akagaragara akalia sana. Wakamwambia mkuu, unalia nini? Akasema nina nguvu za kupigana, lakini watu wa kupigana nao wameisha. Huo utawala ulikuwa ni utawala. Huo ulikuwa ni utawala wa damu mwanzo mwisho. Yaani kwa sababu jamaa yeye alikuwa anapenda kupigana. Kwa hiyo akija anauliza ninyi ni koloni letu ama sio koloni letu? Wakati mnajiuliza yeye ameshaanza. Historically Alexander alikuwa na okay. Mbona leo nasimulia historia sana. Historically Alexander alikuwa na wanajeshi ambao kuna siku tu, yani kuonyesha tu, yani utawala wake ulikuwa kivita. Kuna wanajeshi wake kama 100 aliwaamuru waende kuwaambia taifa fulani wajisalimishe. Na walipofika pale wale wanajeshi, yani kama 100 tu walifika ili kuwaonyesha kwamba sisi tuna uwezo wa kufanya kitu chochote. Walifika pale wakaanza kujichoma mikuki. Yani wamekuja mbele. Walipofika kwa wale maadui zao, sio wanawachoma wao, wanajichoma wao mikuki, alafu wanakufa. Wote 100 wakaanguka. Jamaa wakanyosha mikono. Wakasema kama ametuma watu wamoja kujiua mbele zetu, hawa wanaokuja watatufanya kitu gani? Wakanyosha mikono juu. Sasa unasema Pastor Fred, hii ina maana gani? Kumbuka nimekwambia Yesu hakutakiwa kuzaliwa kabla ya barabara. Ndio nachokutafutia hapo. Maana nilikuona macho leo niangalia. Ndio nachokutafutia hapo kwa mujibu wa Biblia. Na hilo andiko haya nayoyasema utakuja kugundua yametabiriwa yote kwenye kitabu cha Danieli sura ya 2. Kwa hiyo andika Danieli sura ya 2 ili ukifika nenda kasome. Sasa mimi ninakurahisishia mengine ambayo hayajaandikwa, lakini picha utaiona kwenye kitabu cha Danieli sura ya 2, Danieli sura ya 7, Danieli sura ya 9. Utaona haya yote niliyokuambia. Muda wangu unaweza usitoshe na nimekupenda, nataka nikupe kila kitu. Kwa hiyo niruhusu tu, nitakuwa nakupa maandiko unasoma mwenyewe. Amen. Kazi kubwa ya Alexander ilikuwa ni nini? Kwa sababu yeye mwenyewe amezunguka kuitawala dunia. Kitu kikubwa Alexander alichokifanya, aliunganisha dunia kwa lugha moja. Ndio kwa mara ya kwanza kwenye utawala wa Kigiriki, wa Kiyunani, I mean. Yes, Kigiriki, Kiingereza, Kiyunani, Kiswahili. Ndio dunia ikaanza kuongea lugha moja kama leo ambavyo dunia inaongea Kiingereza. Na ndiyo sababu kuna maandiko kwenye Biblia yameandikwa kwa Kigiriki, lakini Wagiriki ni wapagani. Kwa mimi nilitegemea maandiko yangeandikwa Kiebrania, Lakini maandiko yameandikwa kwa lugha gani? Kwa nini kwa lugha ya Kigiriki? Ndio lugha iliyokuwa ya dunia ya wakati huo. Mungu kuna kitu anakiandaa hapo. Hii sasa yote inaitwa Kronos. Hii ni hiyo kusimulia ya kutokea kwa Nebukadnezar, Kronos. Ya kwa kina Darius ni Kronos. Kwa Alexander the Great ni Kronos. Baada yake akafa akiwa kijana mdogo sana, akiwa na umri wa miaka 32. Utawala wake ukagawanyika, majenero wake wanne wakaigawanya Greece, wakachukua wakina General Ptolemy na wengine wakachukua. Kwa hiyo utawala wa Kigiriki ukagawanyika kwenye makundi makubwa manne, na ndio unabii wa Danieli sura ile ya 7 ambapo anasema nikamuona chui mwenye vichwa vinne na mabawa kama tai. Vichwa vinne ni utawala wa majenero hao wanne waliogawanyika. Mabawa ya tai ni spidi ambayo alipaa nayo kwenda kuitawala dunia. Utawala wake, kazi yake ya kutambulisha dunia kuwa na lugha moja ikaisha. Akafa kwa ulevi. Mtu mwenye nguvu. Akafa kwa nini? Na kuna wengine wanasema wana speculate kwamba aliwekewa sumu kwenye kinywaji na nini, lakini historia zinaonyesha alikufa just like that. Kamanda ambaye mwili wake wanasema ulikuwa una makovu ya vita wakati wote. Kuna kipindi wanajeshi wakariot wakasema, mfalme, hatutaki kupigana tena vita kwa sababu unatutumia kwa makusudi yako wewe mwenyewe binafsi. Historia inasema alienda akavua nguo zake namna hii, alafu akazunguka kwenye ukumbi mkubwa wa jeshi akasema, kama kuna yoyote ana makovu na alama za mapanga kama mimi, aseme nimemtumia. Mwili wake ulikuwa hauna sehemu ya kuweka mkono, ni mapanga yaliyopona. Akafa kwa ulevi. Hii kufundisha kuwa mnyenyekevu. Hii kufundisha kuwa mnyenyekevu. Kuna miamba imewahi kutokea na imeondoka. Mungu bado anabaki kuwa Mungu juu ya tawala zote za wanadamu. Na hapo ndio machozi huwa yananitoka, na hapo ndio huwa nalala chini, na hapo ndio huwa napiga magoti. Chochote Mungu atakachonitumia kufanya, huwa sitaki kichukue utukufu wa Mungu kwenye maisha yangu. Sitaki, kwa sababu najua anaweza akafanya tu kwa pumzi yake nikapotea, lakini kwa neema zake nina survive. Na ukielewa siri ya neema za Mungu, hakuna mtu wa kukupoteza. Na ndio maana wote tulioelewa neema ya Mungu tunatembea kwenye hiyo neema, tunalinga kwa sababu tunajua tunatembea kwenye kivuli kinaitwa kivuli cha neema. Ukiona unajiuliza najiamini nini? Natembea chini ya kivuli kinaitwa kivuli cha neema ya Mungu. Mimi ninaona Bwana akikufunika na hicho kivuli katika jina la mamlaka la Yesu Kristo. Kama ni wewe sema amen. Kwa hiyo lugha tayari imesha. Kwa hiyo Mungu anajua tayari hapa lugha, hata tukiandika Biblia itatafsirika kirahisi. Watu wa mataifa ya Uarabuni wataweza, kwa sababu tayari yoyote anayetaka kufanya biashara by that time lazima aongee Kigiriki au Kiyunani. Utawala wake ukapita, ukaja utawala unaitwa utawala wa mkono wa chuma, utawala wa Kirumi. Utawala wa Kirumi ulipokuja ukaja, kwa sababu dunia imechafuka na vita, ukaja kufanya mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza utawala wa Kirumi ulichokifanya, ulianzisha kitu kinaitwa Pax Romana. Pax Romana ni neno la Kilatini likiwa linamaanisha amani ya Rumi. Kwa hiyo Warumi walichokifanya, kazi ya kwanza walipokuja, kwa sababu dunia imeshavuja damu chini ya mtu ambaye anapenda damu, Alexander the Great, wakaanzisha kampeni inaitwa Pax Romana. Pax Romana maana yake ni amani, amani ya Rumi. Neno la Kilatini la Kiswahili amani ya Rumi. Maana yake yani sisi tunataka amani. Yani nyinyi mkikubali tuwatawale, amani amani. Assignment ya pili walioifanya, wakatengeneza barabara. Na ndio sababu watu wazima kidogo hapa wanaelewa. Kuna msemo zamani tulikuwa tunasema barabara zote zinaelekea wapi? Roma. Kwa sababu Warumi ndio watu wa kwanza kuiunganisha dunia. Kwa nini? Kwa barabara. Barabara ilipotengenezwa tu na amani ilipopatikana tu, ndiyo Yesu akazaliwa chini ya utawala wa Kirumi. Mungu alikuwa anasubiria nini? Barabara. Ndio anasema ulipowadia utimilifu wa wakati. Wakati upi? Barabara imetengenezwa, amani ipo. Ili Yesu ahubiri injili kwa miaka 3 alihitaji amani. Angezaliwa wakati wa Alexander, Aha, umenielewa eh? Sawa, sasa tuko pamoja. Angezaliwa wakati, ungesikia naye Yesu akiwa anaelekea pande za Kaisaria ya Filipi akakutana nao. Alipokutana Petro, pengine Petro angekuwa mlemavu Petro na tabia zake zile, pengine Petro ungesema ndipo akamkata mguu Petro akapigwa tungeona Petro anatetemea. Nani ananielewa hapo? Inawezekana hata Yesu asingeenda msalabani. Sasa ile shughuli ingeweza kumalizwa tu huku huku kabla ya wewe Alexander ambaye anatamani watu wa kupigana naye, alafu akina Petro wenyewe ndio wale, Yesu tu anashikwa anatoa panga mbili, unamtolea panga mbili Alexander. Nani ananielewa aseme amen. Kwa hiyo Mungu akasubiri. Alexander anajua kwa sababu wote ni wake, anajua huyu mambo, huyu sio mvumilivu huyu. Akaleta Pax Romana ilipofika na barabara zikatengenezwa, ndio unaona naye Yesu akaenda pande za Kaisaria. Aliendaje? Barabara ipo. Anasema hii fedha ina kichwa cha nani? Wakasema Kaisari. Anasema mpeni Kaisari yaliyo ya Kaisari na mpeni Mungu yaliyo ya Mungu, kwa sababu hataki kuharibu amani. Ninachokufundisha ni hichi, kwenye hii Kronos ambayo Mungu amekuwekea kuna msimu anakuandalia huko mbele. We unadhani umechelewa, lakini kumbe kuna barabara inatengenezwa katika jina la mamlaka la Yesu Kristo. We unadhani umechelewa, anasema Bwana hawai wala hachelewi, bali anajibu kwa wakati wake, na huo wakati wake ndio Kairos. Nimekuja kutangaza kwenye kanisa katika jina la mamlaka la Yesu Kristo kama nabii wa Bwana kwenye madhabahu, wakati mliousubiri ni sasa, wakati wa kujiliwa ni sasa, wakati wa kuona neema ni sasa. Nimekuja kutangaza kwenye maisha yako kama nabii na kinywa cha Bwana kwa jina la Yesu, ya kwamba kile ulichokingoja Bwana amekileta sasa, na amenituma nije kukwambia kimekuja sasa. Amenituma nije kukwambia kimekuja sasa. Ilionekana umechelewa, lakini kumbe amani ilikuwa inatengenezwa, kumbe barabara ilikuwa inatengenezwa. Anasema njia ya mwenye haki inang'aa mpaka mwisho unapokaribia. Ninakuombea katika jina la Yesu, njia yako itang'aa na kung'aa na kung'aa na kung'aa na kung'aa tena kwa jina la Yesu. Ninaona vile vilivyoitwa vizuizi kwako, kumbe ulikuwa ni mpango na kusudi la Mungu la kukupeleka kwenye utukufu. Ninatabiri kwa neno la Bwana kwa jina la mamlaka la Yesu ya kwamba kairos yako imefika. Saa iliyokubalika ni sasa, na siku ya wokovu ni leo, na siku ya wokovu ni leo katika jina la Yesu. Hebu kwa dakika moja mshukuru Bwana pale ulipo. Kwa dakika moja nenda mbele za Bwana, mshukuru Bwana. Ninasikia Roho Bwana ameachilia kitu kwa dakika moja. Raka payanda bakasika riboko sekerebayaka rima yakadabokosika. Nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu huwafanyia wale wampendao ili kuwapa mema, yani wale walioitwa kwa kusudi lake. Sijui machozi yako yamekuwa nini, sijui kilio chako kimekuwa nini, lakini jambo moja ninalojua, Mungu alisubiri majira kama haya. Ni nani ajuae wakati huu ndio ulisubiriwa kwa ajili yako? Ni nani ajuae majira haya ndiyo yaliandaliwa kwa ajili yako? Ni nani ajuae ya kwamba ilibidi uwe ni mwaka huu na mwaka huu na mwaka huu Mungu alikuandaa kwa ajili ya kazi hiyo. Nenda mbele za Bwana, shukuru maneno haya, shukuru kwa maneno yako. Ninasikia kukupa nafasi, nenda shukuru, nenda shukuru, nenda shukuru, nenda shukuru Bwana. Karatapayaka rakoseko tekemanama rapokabayaka, umelituma neno kutuponya na kututoa katika maangamizo yetu. Karapokosika shanda bagadabasi rikosekene mayanda riba karabokosheka. Nani ajuae pengine majira haya ndiyo yaliyosubiriwa kwa ajili yako? Ni nani anayejua ya kwamba Mungu aliukusudia wakati huu uwe ni wakati wa neema kwa ajili yako? Ninaona ukithibitishwa. Bwana amenituma kutoka mbali nije na neno la kinabii juu ya maisha yako, ya kwamba ni zamu yako, ni wewe, ni sasa, ni wewe, ni sasa, ni wewe, ni sasa. Saa iliyokubalika ni sasa, na siku ya Ya wokovu ni leo. Majira ya kujiliwa kwako ni sasa. THM, majira ya kujiliwa kwako ni sasa, na siku ya wokovu wako ni leo. THM, majira ya kujiliwa kwako ni sasa. I usher you to the next level. Ninakuingiza katika majira mapya, ninakuingiza katika majira mapya, ninakuingiza katika majira mapya, ninakuingiza katika msimu mpya, ninakupeleka katika msimu mpya. Anasema nilicho nacho ndicho ninachokupa, na hichi ndicho Mungu alichonipa, nami ndicho ninachokupa. Kwa jina la Yesu inuka uende. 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 Inuka, nenda hapo mahali umekaa muda mrefu, imetosha. Inuka uende. Hilo eneo umezunguka huo mlima, imetosha. Inuka uende. Umekaa kwenye hiyo hali, imetosha. Inuka uende, maana neno la Bwana limekuja. Anasema ulituma neno kutuponya na kututoa katika maangamizo yetu. Kwa neno hili unaponywa na unatoka, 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 unaponywa na unatoka. Karatopa yanda yekoseke paraba rapakababa shakamanama rekoseko temana mama mama shanda baba baba karabo ripakababa shanda rikayanda bokosika rekoseko payaka. Ingia kwenye maombi ya kupokea majira, ingia kwenye maombi ya kupokea msimu, ingia kwenye maombi ya kupokea msimu, ingia kwenye maombi ya kupokea msimu. Karapokosika. Wengine wenu maswali mliokuwa nayo juu ya hatima zenu, juu yenu, Bwana ameyajibu leo. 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 Shatapayaka rapoka. Ninaona neema isiyo ya kawaida. Ninaona mkono wa Bwana usio wa kawaida. Ninaona nguvu isiyo ya kawaida. Ninaona mamlaka isiyo ya kawaida. Ninaona mamlaka isiyo ya kawaida inayokuingiza kwenye neema. Rito kapayaka rikoseko tekebaya ribadabakasika rimo kapayaka. Nani ajuae? Pengine kwenye majira haya ndiyo Bwana aliyakusudia kwa ajili yako. Nani ajuae? Nani ajuae? Nani ajuae? Nani ajuae? Nani ajuae? Nani ajuae? Retokoseke rekoseke parika ripakatamanama rapokopayata rekoseto kabaya rekebayanda rekoseke manama rapakatamanama. Ninatamka kwa jina la Yesu, kwenye majira haya hautazuilika, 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 hautauzuilika. Inuka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekujia na utukufu wa Bwana umekuzukia. Tazama, giza litaipiga dunia na giza kuu litafunika kabila za watu, lakini Bwana anakuzukia wewe. Bwana amekuzukia wewe na utukufu wake umeonekana juu yako. Rapakatama hayatakapayaka rekoseketema. Miguu iliyo mizito ninaifungua kwa jina la Yesu. Ninaifungua ipige hatua, ninaifungua ipige hatua. Imetosha, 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 imetosha. Utasa wa kiroho, utasa wa kibiashara, utasa wa kihuduma, utasa kwenye maisha yako, ninakufungua leo, ninakufungua kwa neno la Bwana. Zaa ongezeka, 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 zaa ongezeka. Kababa shana mama yaka rapoko barababa ya aya na mama shana mama shada baba yandabo. Sijui kama unaelewa kinachoendelea kwenye ulimwengu wa roho. Usingekaa kimya. Push, push, push.
Zaa hicho kitu kitokee kwa jina la Yesu. Zaa hicho kitu katika maombi. Nimesema neno la unabii linapokuja huwa linakuja ili ulipokee kwa maombi. Limekuja kukutoa kwenye hatua moja kukupeleka kwenye hatua nyingine. Mungu anapolituma neno namna hii huwa sio bure. Anasema na neno langu halitanirudia bure, bali litakwenda na kutimiza, bali litakwenda na kutimiza mapenzi yangu yote na kila kilichokusudiwa. Nani ajuae? Nani ajuae ya kwamba kwa majira na nyakati kama hii Bwana alikutunza, Bwana alikutunza kwa ajili ya utumishi huu, kwa ajili ya madhabahu hii, kwa ajili ya taifa la Tanzania, kwa ajili ya mji wa Mbeya. THM, nani ajuae ya kwamba Mungu alikupanda kwenye madhabahu ya Mbeya ili kwa majira kama haya ulete mabadiliko kwenye mji huu? THM, nani ajuae? Yawezekana ni wewe ulisubiriwa wakati huu. Karapokatapayaka rekoseko, ninakutuma kwa jina la Yesu, ninakutuma kwa jina la Yesu, ninakupa Mbeya. Bwana amekupa Mbeya, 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 Bwana amekupa Mbeya. Katabayaka retokobayata, nani ajuae kwa majira na saa kama hii Mungu alitaka kuwathibitisha, Mungu alitaka kuwathibitisha. Nimekuja na mafuta ya kitume kwenye maisha yangu ambayo Bwana amenipaka kuja kuyaachilia kwenye nyumba hii, kuja kuyaachilia kwenye nyumba hii, kuja kuyaachilia kwa watoto wa nyumba hii, kuja kuyaachilia, kuja kuyaachilia, kuja kuyaachilia. Hebu kama unaweza kimbia mbele. Unasema mchungaji ni mimi, kimbia mbele. Unasema mchungaji ni mimi, kimbia mbele. Nataka niweke mkono juu yako. Pokea neema, pokea neema, pokea neema, pokea neema, pokea neema, pokea neema. Karapokobayaka, pokea neema, pokea neema, pokea neema, pokea neema, pokea neema. Shanda bokoriba rapakabaraba katabarabokosika. Mkono huu unatamka msimu mpya, mkono huu unatamka majira mapya, mkono huu unatamka neema mpya, mkono huu unatamka neema mpya kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokeeni, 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 pokeeni. Karapoko bayaka mandapopo shekereba yetoko bayakanama ripoka baba shana marabo haripaka mana mashika katika jina la Yesu. Oh yakarabokos oribokosekenema orekoseketekeba rapokobanamamashanda rapakamanama rapokoseke. Hautazuilika msimu huu. Ninatabiri juu yako THM, hautazuilika msimu huu. Vita imeondolewa. Palipo na mabonde pamesawazishwa, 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 palipo na mabonde pamesawazishwa. Karabokosekoteke badaba. Nani ajuae? Nani ajuae? Ni nani ajuae? Ni nani ajuae? Ni nani ajuae Mungu aliwaweka kwa kizazi hichi kwenye mji huu? Ni nani ajuae Mungu amewafanya ninyi kuwa sauti kwa vijana kwenye mji huu? Ni nani ajuae? Ni nani ajuae ya kwamba Bwana amewapa mji huu?
Yanda bokosi. Kayanda bokosi kamana. Usinyamaze, usinyamaze, usinyamaze. Kuna kitu kikubwa ambacho Bwana amekifanya. Hata mimi sikukitarajia, lakini Bwana ameifanya. Ndiyo. Karaboko bayanda bokosika. Karababa yakabokosika manama. Ratokosekeyana bokos. Karabobo shende bakanamaya. Ungeelewa Bwana anafanya nini kwenye ulimwengu wa roho, usingekaa kimya. Oribokosika manama. Kayanda bo shara baba yanda bokos. Rapoko baraboko seya na mama yana. Retoko yana baba shana mama yana bo. Reto yana bobo shekereba. Rekosekere baba yanda bokos. Lele lele le sheya na bosi namaya. Rekosekenema yana baba yana bobo. Reko ya tamarira baba shana. Re ya tama mama ya kabobo sheke. Rekose ya na bokosta hai. Rakosheke baba baba shanda bobo sika. Rapoko baba yanda bobo sheke. Rekose ya na bobo sika na mama. Rapoko bayanda bokoshi. Rakata mama mama mama. Sheya tabobos. Rekosika mama mama. Rekoya tamara boko shete manama. Sheteke bara baba yaka. Rakoseke mana mama mama ya. Rekoseke mana mama mama yana mama. Redededededede sheya namos. Rapoko baba baba sheya da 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 basika. Rekosika nama. Usinyamaze, usinyamaze kama Noa. Bwana ameshaingia ndani yako. Ingia katika roho. Niko tayari, niko tayari. Come on. Niko tayari Bwana, niko tayari. Unitumie Yesu, unitumie. Come on. Kama upe Yesu, niko tayari, niko tayari. Le, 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 le. Niko tayari. Yesu nitumie, come on. Unitumie. Nyosha mikono yako kwa Bwana. Ninasikia wimbo huu THM, Bwana anakuita. Niko tayari Yesu, niko ta. Come on. Niko tayari Yesu, niko ta. Unitumie, unitumie. Unitumie, unitumie kama upenda Yesu, niko tayari, niko tayari, niko tayari. Rapokamana mama ya. Unitumie Yesu, come on.
Yelelelele yere payatera poka rakoteko sekokete rekosekoteke barababaraba rapokabayanda pokoseto kamanama unitu karapokomanama shana mama shekoteke barabababa yakabababa rapakabababa yanabobo seke retoyana moko seke manama
Niko tayari, niko tayari, niko tayari, niko tayari,
lelele unitumie,
unitumie kama upendavyo.
niko tayari, niko.
Tayari, niko tayari, unitumie kama upendavyo.
Roho Mtakatifu amenipa andiko hili kwa ajili ya kanisa. Kitabu cha Yoeli sura ya 2. Radabayanda kosidaga. Bredagasta hayanda kosikona. Koshendo koridagada bokosika baba yanda. Shadabokoseke mana mama mama yanda baba. Karabokosidabayaka. Kitabu cha Yoeli sura ya 2 mstari wa 25. Mstari wa 25 mpaka 27. Anasema, nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na parale na madumadu na tunutu na jeshi kubwa nililolituma kati yenu, nanyi mtakula chakula tele na kushiba na kulihimidi jina la Bwana Mungu wenu aliyowatendea mambo ya ajabu, na watu wangu hawatatayari kamwe. Nanyi mtajua ya kuwa mimi ni katikati ya Israeli, na ya kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu, wala hakuna Mungu mwingine, na watu wangu hawatatayari kamwe. Sijui Bwana anasema nini, lakini ninasikia neno hili ya kwamba Bwana anarejesha miaka ya kazi. The Lord is rewarding you for your labor. Bwana anawathawabu kwa kazi kubwa mlioifanya. Bwana anawathawabu kwa kazi kubwa mlioifanya. Bwana anawathawabu kwa kazi. Saburi mliokuwa nayo, uvumilivu mliokuwa nao, zeal mliokuwa nayo, kiu mliokuwa nayo, hamkuacha kufanya hata mlipokuwa na sababu ya kuacha kufanya, mliendelea. Bwana amenituma nije kuambia THM, Bwana anawathawabu. Kana bashana bakada. Sema, tazama ninafanya jambo jipya. Je, hamkuliona? Macho yatashuhudia. Siyakumbuke mambo ya nyuma, maana tazama mimi Bwana ninafanya jambo jipya. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa sababu ibada hii sio ibada ya kawaida. Ni ibada ambayo umetuma malaika wako, na malaika wako wanawaingiza watoto wako katika msimu mwingine wa neema. Ninaomba kila aliyeko chini ya sauti yangu ambaye anahitaji hatua mpya, Bwana ukampe hatua mpya kwa jina la Yesu. Anayehitaji kusogea, neno hili umelituma wewe, na wewe Bwana pekee umelituma, apokee kusogea kwa jina la Yesu. Anayehitaji kuhuishwa tena apokee kuhuishwa kwa jina la Yesu. Anayehitaji nguvu mpya apokee nguvu mpya kwa jina la Yesu. Anayehitaji urejesho apokee urejesho kwa jina la Yesu. Anayehitaji neema ya kutembea apokee kutembea kwa jina la Yesu. Ninasikia neno hili Bwana analirudia ndani yangu. Miguu iliyofungwa na vyuma vizito, Bwana anafungua miguu hiyo na unaanza kutembea tena.
Katika ulimwengu wa roho ninasikia kuna hatua zilikuwa zipigwe, kuna vyuma vilikuwa vimefungwa katika ulimwengu wa roho vinafunguliwa. Roho wa Bwana yuko juu yangu, maana Bwana amenituma mimi kuwahubiri masikini habari njema. Amenipaka mafuta kuja kutangaza mwaka uliokubaliwa na Bwana juu yako. Niko tayari,
Niko tayari, unitumie
kama upendavyo. Niko tayari mimi, niko tayari.
Tayari,
Elelelelelile, niko tayari, unitumie, unitumie.
niko
Come on. Kama upe Yesu, niko tayari, niko tayari.
penda,